Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika pilipili ya tango. Katika karai ambalo lipo jikoni nimeweka olive oil nusu kikombe, nimetumia measuring cups. Kisha nitaweka vitunguu maji viwili ambavyo nimevikatakata vipande vidogo vidogo. Hakikisha kwamba mafuta yamepata moto vizuri kabla hujaweka vitunguu. Nitakaanga vitunguu vyangu lakini sitoviacha mpaka vikaungua. Baada ya hapo nimeweka kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo. Nitachanganya tena kiasi tu kitunguu saumu kichanganyike katika mafuta. Kisha nitaweka uwatu kijiko kimoja kidogo cha chai. Nitachanganya tena ichanganyike na mafuta. Baada ya hapo nitaweka yellow mustard kijiko kimoja kidogo, kisha nitachanganya. Napenda pilipili niweke mustard kisha niweke na uwatu, inakuwa inaipa pilipili yangu harufu moja nzuri sana. Baada ya hapo nitaweka keroti mbili ambazo nimezikwangua kama hivyo ninavyoonyesha. Baada ya kuweka keroti nitachanganya ichanganyike na mafuta. Hakikisha kwamba unafuata hatua kwa hatua ili upate pilipili iliyokuwa nzuri na pia matokeo yake yanakuwa ni mazuri. Usiruke kipengele hata kimoja. Baada ya kuweka karoti, nimefuatia kuweka nyanya mbili kubwa ambazo nimeziblend. Kisha nitachanganya ichanganyike, na baada ya hapo nimefuatia kuweka chumvi. Chumvi unaweka kiasi chako ambacho unataka na unapenda chumvi yako itokelezee kwa namna gani. Nikishaweka chumvi nitakoroga ipate kuchanganyika na kisha nitaacha vitu vyangu vipate kuivika vizuri, na baada ya muda nitaweka pilipili. Unaweka pilipili kiasi chako ambacho unapenda. Kama ni mpenzi wa pilipili nyingi basi utaweka, na kama haupendi pilipili nyingi basi utaweka pilipili kiasi tu. Kama ikiwa uko na watoto unaweka kiasi. Baada ya hapo nitachanganya ili pilipili zangu zienee na zipate kuiva, na kisha nitaweka robo kijiko cha binzari ya njano na nitaweka pia matango. Nimetumia tango moja kubwa, nimeliosha. Unaweza ukalimenya, kama haupendi basi unaweza ukalikatakata hivyo hivyo lilivyo likiwa liko safi. Kisha utaweka katika sufuria yako ama karai lako ambalo ulipo jikoni na unalitumia. Nitakoroga kidogo na baada ya hapo nitaweka dania na pilipili hoho ama pilipili boga. Kisha nitachanganya uchanganyike vizuri. Dania inaipa pilipili harufu moja nzuri sana. Kwa hiyo kama hauna dania ya majani ama Corriender unaweza kutumia ya unga, pia ni sawa, na harufu yake ni ile ile na hata pia ladha unapata ile ile, kwa hiyo yote ni sawa. Baada ya hapo nimeweka Maji ya ndimu. Kama hauna maji ya ndimu unaweza kuweka siki au vinegar. Na ukiweka vinegar inasaidia pilipili kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika, na inakaa katika mazingira yoyote, iwe joto iwe baridi. Kisha baada ya hapo nimefuatia kuweka tomato paste vijiko viwili vikubwa vya chakula. Nitachanganya ichanganyike vizuri, na ikiwa unaona matango yako hayajaiva basi unaruhusiwa kuongeza maji, lakini hakikisha kwamba matango yameiva. Na kwa muonekano wake baada ya kuchanganya utaonekana kama hivyo. Nimeongezea na vidonge vya supu viwili, na vile vile nimeweka na spring onion. Ninapenda sana kuitumia katika mboga mboga. Kisha nitachanganya na nitaacha pilipili ijipike mpaka iive. Na katika kuiva kwa pilipili itaonekana kama hivyo inavyoonekana hapo. Yani viungo ambavyo nimeweka na vitu ambavyo nimeweka katika pilipili vimeiva vile ambavyo mimi napenda. Hapo hauwezi kusaga katika blender, inakuwa hivyo hivyo imejitosheleza. Na kuhakikisha kwamba pilipili imeiva, unaona mafuta yanakuwa yanajitenga, yanakuwa yako juu na vitu vyako vinakuwa viko chini. Kwa hapo itakuwa pilipili yako iko tayari, na nitaisevu katika bakuli ama katika container, na kisha nitaenda kuweka katika jokofu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hii pilipili ni tamu sana, unaweza ukatolea kwa ugali, samaki, nyama, ndizi za kuchoma ama ndizi za kukaanga ama chochote kile mwenyewe ambacho unapenda. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. I hope mtajifunza hii recipe. Mpaka wakati mwingine, nawatakia weekend njema na wapendeni sana. Bye bye.